Uzito unaweka wapi kwenye quality ya mchezo ambao unaonekana uwanjani hivi sasa?
Matokeo ya leo at the same time kwa upande wa Simba ni magumu kwa sababu namba 2 tunakuwa tunaigombania na Azam. Ina maana kama leo Yanga angeshinda, umeelewa, ingekuwa advantage kwetu, ingetupunguzia gap. Lakini Azam kashinda, ina maana bado nafasi ya pili inapita. Yanga bado anaongoza ligi. Umeelewa vizuri? Yanga bado anaongoza ligi. Na tusijipe imani ya 100% kwamba tayari Yanga tumemkaribia. Huu ni mchezo. Ukiangalia Yanga leo amecheza kama anafanya mazoezi, alikuwa anajiandaa sana na mechi ya Mamelodi.
Mamelodi.
Ushaelewa vizuri. Kwa haya matokeo ya leo situaminishe kwamba tumemaliza. Game bado, ligi bado ni marathon. Ushaelewa? Haya matokeo ya Azam jamani, narudia tena kwa Simba ni negative kwa sababu Azam bado anatukimbiza. Tunamwacha pointi ndogo sana. Ushanisoma eh.
Ukiangalia sasa mechi hii pengine baada ya mechi za kimataifa zile za marudiano Aprili 5 ni Simba na Yanga. Karata yako hapa.
Yanga anakuwa na kisasi. Yaani Yanga huyu aliadhibiwa leo hatokubali kupoteza tena mchezo mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu sana. Haya matokeo ya leo kwa upande wa Simba sio mazuri sana. Kwa sababu gani?
Kwa nini unasema kwa upande wa Simba sio mazuri?
Tutakutana na Yanga aliyejeruhiwa anza akalipa kisasi, ukaja ukamsimama mnara mwingine. Alafu pili, quality ya Azam na Simba ni tofauti. Azam amesajili vizuri. Azam wana wachezaji. Ukimwangalia quality ya Fei Toto, Kipre Junior, ukimwangalia Sila, huwezi kumfananisha na mchezaji wa Simba. Kwa hiyo niseme tu Azam kwamba Azam wana timu na quality yao ndio imepelekea matokeo ya leo kwa Yanga. Yeah.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Omari.